Yes guys, habari zenu, kwa jina naitwa Dayonga. Leo nimekuja na tutorial nyingine, nataka nielekeze jinsi nilivyopiga biti ya Chakacha. Ya kama mnavyoiona hapa, biti yetu ndio hii hapa. Nilikuwa nataka tuisikilize kwanza, zeni ndio nielekeze kinanda kimoja kimoja. Biti yetu ilisaundi kwa staili kama hii hapa. Yes, kama jinsi ulivyoisikiliza inavyo sound. Ya hatua ya kwanza kabisa mimi nilizingatia kwanza tempo, ambayo tempo yake niliweka 122. Yes, na hatua inayofuata kwenye hii biti za Chakacha inabidi kwenye snap to grid inabidi uweke moja ya tatu. Hii moja ya tatu ukiiweka ni kwa ajili ya kupigia vinanda, alafu kuna moja ya tatu hii ya chini, hii ni kwa ajili ya kupigia zile drum, nikimaanisha kiki, rims, zile snare, labda shaker, konga, ndio unapigia hii moja ya tatu kwenye hizi biti za Chakacha. Ya, na kwenye kuanza kupiga biti mimi nilianza kupiga pattern ya kwanza kabisa, nilianza kupiga kick, maana biti ni the way tu, wewe unaweza ukaanza na kitu chochote. Kwa hiyo mimi nilianza kwanza na kiki ambazo ni drum. Pattern ya kwanza ambayo ndio hii hapa, ambayo yenyewe ili sound kama hivi. Yes, hii kiki kwenye hizi biti za Chakacha unaweza ukaipigia hata nje tu huku, sio lazima uipigie ndani ya piano roll, ndio italeta ile sound ya Chakacha. Ukiipigia kule ndani kidogo inaweza ikawa tofauti. Ya, na pattern ya pili nikaja nikapiga snare ambayo yenyewe niliipigia ndani, ambayo sasa ndio inatakiwa uweke moja ya tatu ya chini, hii ambayo inakuletea vyumba vikubwa vikubwa ambavyo unaweza ukapanga snare zako na zikalindima zile taka taka, yani biti fulani inakuwa kama ina nesa hivi, ambazo zenyewe zili sound kama hivi. Yes. Na pattern inayofuata niliweka shaker ambazo ni hizi, na zenyewe unaweka moja ya tatu ya chini kama nilivyosema mwanzo hapo. Hii shaker niliipiga moja kwanza kama main, then nikaongezea na ya chini kama kuongeza raza kwenye biti yangu. Na pattern inayofuata namba 4 nilipiga konga hizi, yes, ambazo zenyewe nilizichanganya na hii ya chini, na hii hapa nikaipiga kwa mfumo wa melody, yeah, ambazo zenyewe zi sound hivi. Pattern inayofuata namba 5 ya ambayo ni hii hapa, nipiga kinanda ambacho nitumia Isakula. Isakula ni programu ya kwenye FL Studio, na yenyewe unaweza ukaitumia ukafind vinanda vyake na vinanda tu vizuri endapo ukiwa sio mvivu wa kutafuta vinanda. Yes, ambacho kinanda chake kinaitwa hicho KY Oceanside. Yes, yeah, ambacho yenyewe kili sound kama hivi.
Yes. Na pattern inayofuata ambayo ni namba 6, hii nitumia brass fulani hivi la kwenye Purity inaitwa Rich Brass, ambalo ukija kwenye Purity huku unaikuta bila shida yoyote ya Rich Brass, ambayo ukija kwenye brass hapa unaikuta hii hapa. Ya, ni brass ambayo ina vibe, ni brass ambayo iko okay sana. Yes. Baada ya hapo nikaja nikapiga acoustic, nikapiga hii jazz guitar solo ambayo nilitumia plug ya Purity ambayo ni hii hapa. Ukija hapa kwenye gitaa unalikuta hii hapa jazz ambayo yenyewe ili sound kwa sound kama hii hapa. Baada ya hapo nikaja nikapiga pattern namba 8 na yenyewe nilipiga gitaa ambayo ni acoustic guitar. Hii acoustic guitar nilikopi ile gitaa ya kwanza nikaja nikapaste huku kwenye hii acoustic guitar. Yaani niliziambatanisha zote kwa pamoja, ila moja nilibalance, niliweka chini, nyingine ndio ikawa kama main ikasound kwa juu. Na hii acoustic guitar ni plug ambayo unaweza ukaipata humu kwenye FL Studio ambayo zipo kwenye packs huku. Ya, ukija kwenye packs huku unakutana na magita kama yote ambayo ya humu humu. Yes. Ukija hapa ambayo ni hii hapa nitumia namba 1 kabisa ambayo yenyewe ni sound kama ile ya kwanza, lakini sound yake yenyewe iko tofauti kidogo. Yes. Baada ya hapo nikaja nikapiga hii pattern ya 9 ya nilipiga hizi gitaa mbili, nilitumia ile acoustic guitar nikaja nikaunganisha na gitaa nyingine inaitwa EQ ambazo zenyewe ziligusa tu. Yes, ambazo zenyewe niliziambatanisha mbili kama unavyoziona hapa, ila zilipiga kwa pamoja. Yes. Pattern namba 10 nikaja nikapiga string zangu hizi ambazo nilitumia Purity namba 6 hii hapa ambayo yenyewe ilisound kwa style kama hii. Yes. Baada ya hapo nikaja nikapiga bass ambayo ilikuwa ni pattern namba 11 ambayo yenyewe nilitumia E Fruit ambayo unaikuta huko kwenye EX10 ambayo ni plug ya humu kwenye FL Studio, ambayo ukija hapa una click hii hapa unalipata hili bass lako la E Fruit. Baada ya hapo nikaja pattern namba 12 ambayo hii nilipiga hizi toms nilizitumia kama rolling ya ambazo zenye sound kwa style kama hii. Baada ya hapo pattern namba 12 ndio tumetoka pattern namba 13, yes, ambayo nilitumia ya hii ni fruit ambayo nilitumia plug ya Purity. Ya humu nimetumia sana Purity na plug zingine baadhi. So hii ndio pan fruit ambayo ili sound kwa style kama hii. Yes. Baada ya hapo nikaja pattern namba 14. Hii yenyewe nitumia ile ile base e fruit, lakini lenyewe lilipiga tofauti kidogo. Yeah, lenyewe lilifuata chords. Yes.
Baada ya hapo ndio nilikuwa nimemaliza beat yangu. Nilikuwa nimepiga kama vinanda kama 14 hivi. Unaweza kuona kama ni vingi, ila kwenye kupanga utagundua kwamba ni vichache, maana kila kinanda lazima kikae sehemu yake. So guys, tusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia, ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. Baada ya hapa, kwa jinsi nilivyoeleza, nadhani ndio ilikuwa mwisho wa biti yangu nilivyoifanya. So tunaweza tukaisikiliza tena, najua kuna kitu utakuwa umejifunza ni jinsi gani utaweza kufanya biti ya Chakacha. Yeah.